And Narok West Member of Parliament Patrick Ntutu has called out Cord and Jubilee for barring talks among the joint committee selected to look critically into the underlying issues of the Independent Electoral and Boundaries Commission. Well, the Member of Parliament has asked the government to stop the arrest and detention of leaders accused of spreading hate speech, saying the move was aimed at drawing away Kenyans' attention from the IEBC impasse. The Narok West leader has therefore asked the leaders to embark on talks and give a way forward on how to remove the current commissioners in accordance with the law.
Tunataka kusema ya kwamba tumeomba waheshimiwa, Mheshimiwa Raila Odinga na pia Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta ya kwamba imefika wakati ya kuachana na hii mambo ya maandamano na mambo ya kustaki wabunge kwa kotini. Tunataka watu waketi ili tutoe hizi kamati mbili, waangalie sheria inasema nini ili IEBC iende nyumbani. Tumekubaliana kwa sababu nafikiri hata umesikia kutoka kwa watu wengi wakisema hii IEBC hatutaki kwa sababu wanaiba kura. Tunataka watu wapige kura ikiwa hakuna shida. Na ndiposa nataka tu niseme ya kwamba sisi kama Narok tunasimama na Wakenya wengine kusema ya kwamba IEBC waende nyumbani, lakini lazima tutumie sheria ambayo tumeiunda.